As Archbishop, I cannot be policing every local church what happens. And what happened in Bungoma was unfortunate because it was like a display of trying to see what will the Anglican do following what the decision made by the Catholics. All I can say is that bishops run dioceses with a high level of autonomy, and individual decision by bishops, we leave to them to make their decisions. But our guidelines is that anyone who bring any donation to the church should not be allowed to be a kind of a promotion of self by announcing. People can come and give their tithe as tithe without any mention, and we have no problem with that. But the problem is when it is used for announcements and promotion of one name or another name. But as a church, we will continue. You make a policy, and it always takes time for the policy to be fully implemented in every congregation, in every place. But the guidelines of the Anglican Church are very clear that the church and the pulpit is for propagation of the gospel and not for political expediency.
Tunasema hiyo pesa wanapeleka kwa kanisa, hana kazi na hiyo pesa kanisani. Hiyo pesa ikifanya maendeleo mahali kila mtu amechaguliwa. Mtu anawacha watu wake hawana shule, kama university sasa hakuna watoto wanaenda shule. Sisi wa Kikuyu tumekuwa classified that everybody is a rich man. Kwa hivyo sisi hata tupate bursary. Hiyo pesa wanapeleka kanisani, wasaidie hata kununua dawa ya hospitali, wapeleke watoto wetu shule. Mashule yetu mingi hakuna hata chakula ya kukula, kuliko kupeleka hiyo pesa kanisani, kwa sababu hiyo pesa kanisani hiyo ni kuhonga wanaenda kuhonga wahubiri. Na wahubiri kazi yao si kuhongwa, kazi yao ni kuombea watu na kuombea nchi. Hawataki pesa kwa sababu kanisa tayari wamejenga, hawana biashara ya pesa, lakini hiyo pesa inataka wananchi wapelekewe wenyewe. Kwa hivyo tunaunga mkono pesa ya wenye siasa kupeleka pesa kanisani. Hiyo ndio walipeleka siku ile, walitutanganya na wakatupeleka mahali baya. Wachana hiyo mambo ya mtu aende kanisani aombe na ongee na Mungu wake, si aende na pesa ati aombewe. Mwenye kanisa, mhubiri wa kanisa tukimpatia pesa hakuna relationship yake na Mungu hakuna. Kwa tafadhali hiyo pesa ipelekewe wananchi.
There are 9 different agricultural related bills which will criminalize food production in our nation. We are convinced that the reason political leaders have not undertaken civic education on these laws, none of which are sponsored by Kenyans in any of our constituencies, is because they know Kenyans will not support them. We encourage you to demand from your member of parliament that these laws are withdrawn. Do not allow parliament to enact laws that will make your very life illegitimate. We also urge you to strongly reject the proposed vaccination of animals being driven by international bodies. Make it clear to your member of parliament and members of county assemblies that we do not want Kenya to be a surrogate of international bodies. Especially make it clear that as Kenyans we have rejected genetically modified organisms, GMOs.